Mimi nina historia ya Arusha. Nina historia ya Arusha. Nilitoka Tanga kuja Arusha kwa ajili ya kuingia kwenye competition ya disco. Nilikuwa nafanya rumba na kuna ile nani unaweka kamba hapa unateremka mpaka chini. Nilikuwa nafanya competition pale Mount Meru. Nimetoka na pikipiki yangu toka Arusha. Pikipiki toka Tanga mpaka Arusha. Kwenye hiyo competition nikafeli. Nikaenda kwa dada yangu alikuwa hapa Arusha. Nikamwambia dada, naomba mnisaidie hela, nitakurudishia nikirudi Tanga. Akaniambia on one condition, uje kanisani na mimi.
Ngoja ngoja kidogo tu.
Mimi mambo ya kanisa nishaacha siku nyingi sana.
Unaona inavyotetemeka hapa, nahofia ukiweka hichi kitu ambacho nakizungumza akishamaliza kuzungumza hiki hapa pointi
Nikaona hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Nilikuwa na miaka 17, nilikuwa na baa yangu.
naifunga.
Baa yangu.
Naiweka tafuta.
Nilikuwa naweza kutumia kreti zaidi ya 7 mimi mwenyewe.
Ngoja Ndo siwezi kupata nani.
Wananibeba.
Si unatumia Premiere Pro kuedit?
Lakini nilipokuja Arusha akaniambia okay.
Mimi sitatumia kwa sababu mashine yangu haijaingia, nitatumia nani tu eti CapCut CapCut haijaingia mimi.
Nikasema nitakuja ili nipate hela. Sinataka hela. Nikaamua kuja naye.
Tumia Premiere Pro kuchukua sauti mbili tofauti alafu Eh.
Tumetoka, tulikuwa nakaa pale hapa kanisa la Anglikana na Luteri pale, Toyota pale. Nimekuja na miguu, ananipeleka kama na miguu, tukafika hapa chini hapa. Kulikuwa na shule. Kulikuwa na shule. Hakuna dirisha. Hakuna mlango. Nikaingia ndani, nikasema sasa tunaingia kanisani au tunaingia wapi? Kukata story short, long story short, siku ile ndio nikafanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yangu. Tarehe 8 mwezi wa 7 1979, ngoja kwanza, saa 12 na dakika 49 nilifanya maamuzi kwamba nikamwambia, kama wewe Yesu kweli ulifufuka, kweli umefufuka, na ukamtembelea Sauli, ukambadilisha Sauli kwa Paulo, naomba kama wewe ni kweli unibadilishe. Nataka nikwambie, niliporudi nyumbani sikumwomba dada yangu hela tena. Nikamwambia dada, umepata nini hapa? Nikasema nataka. Nikachukua Biblia, tukaanza kusoma Biblia usiku kucha. Sikuenda kwenye disco tena, sikuenda Mount Meru tena. Kesho yake nikarudi, kesho kutwa yake nikarudi Tanga. Wakati nilirudi Tanga nikapata ajali na hiyo pikipiki yangu. Nikapata ajali. Nikakanyaga breki ya mbele, kulikuwa na shimo. Nikarushwa kwenye pikipiki. Niliporushwa kwenye pikipiki nikaona godoro nyeupe lilikaa chini. Nikalala juu ya godoro. Nikasikia sauti, mimi ni Yesu. Nataka nikwambie, tangu siku ile sijarudi nyuma. Tangu siku ile nikaamua kumtumikia Mungu. Nataka nikwambie, huyu Mungu ni wa kweli. Sio mdini, sio mdini ndini, ni mkweli. Yu hai. Anaweza kukubadilisha na anaweza kukutengeneza. Na ninaamini kuna kitu Mungu atafanya juu ya maisha yako. Hujakuja hapa kwa sababu ya kuja.